Lau kama kufanya matendo mema ambayo tunayaona kwa wenzetu ndiyo kitambulisho cha kukupeleka wewe peponi, wale wanafiki wengekwenda peponi. Kwa sababu gani? Kanu yusalluna kama nusalli, walikuwa wanasali kama tunavyosali ya jamaa, lakini wallah wanasali nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini nyoyo zao ni chafu, nyoyo zimejaa kila madudu ndani yake. Nakupa mtazamo na mfano mdogo kabisa. Wa min almathali tatadhihu almaqali, unapotoa mifano maneno kidogo huwa yanafahamika na kueleweka. Ni wangapi ambao tunasubihiana nao au ni wangapi ambao tunafanya nao urafiki? Anapokuja mbele yako anaonyesha ubao wa uso wake ya kwamba yuko na furaha na wewe, anacheka na wewe, lakini maal asafi shadid, anapokuacha akiondoka, moyo wake unasoma mambo tofauti. Ndani ya moyo wake anakuchukia, hakupendi. Nini maana yangu? Maana yangu namaanisha ya kwamba unapofanya amali zako, jiangalie ndani ya huu moyo wako. Je, moyo wangu unapenda kile kizuri ninachokifanya? Ikiwa moyo wako unapenda ile amali njema unayoifanya, wallahi anta mu'min, wewe ni mu'min. Jema lako ikiwa unalifanya linakufurahisha, wewe ni mu'min. Na ikiwa lile ovu utateleza ukakasirika, ukawa unajuta kwa nini nimelifanya ili ovu, wallahi wewe ni mu'min. Lakini ikiwa unafanya amali njema, moyo wako hauko pamoja na ile amali, wallahi huna kitu kwenye moyo wako. Na ikiwa unayafanya yale maovu na ikawa moyo wako unafurahia yale maovu, hayachukii moyo wako, fahamu ya kwamba wewe huna imani